Kesho kutwa ameiba. Umeelewa sawa sawa? Ametubu wizi. Kesho kutwa amesema uongo. Nimetenda dhambi ya uongo tena jamani, Mungu nisaidie mimi. Mungu nisaidie. Anatubu, anatubu, anatubu. Anasikia amani ndani yake kwamba Mungu amefanyaje? Amenisamehe. Kesho kutwa anaingia kwenye dhambi nyingine ya uzushi. Anazusha jambo fulani. Anasema, nilikosea jamani, Mungu nisaidie mimi. Mdomo wangu tu, unajua Mungu mdomo wangu hauna nini? Ulimi hauna nini? Hauna mfupa, niongee tu basi, Mungu nisamehe. Akatubu, akaenda siku wiki inayofuata anaenda kusengenya. Hao ndio watoto wangapi? Wadogo. Wanayumbishwa, wanapambana na dhambi. Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Watoto wadogo hao. Jambo la pili, watoto wadogo hawana uhakika na msamaha. Hawana uhakika, hawajui kama Mungu amewasamehe. Ametubu leo. Mungu sijui kama ulinisikia. Sina uhakika. Mungu ulinisikia kweli? Nakuja tena na leo. Naomba unisamehe. Naomba nisamehe, ile dhambi ilikuwa kubwa kweli kweli. Hana uhakika kama afanyaje? Amesamehewa dhambi. Watoto wadogo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:12 anasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Mmesamehewa dhambi zenu. Jambo la tatu, watoto wadogo wana sifa gani? Ni wepesi kudanganyika. Wanadanganyika mno. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 3:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:7. Ni wepesi kudanganyika. Unampa biskuti, unamwambia, shika biskuti, twende, twende huku ndo nyumbani, huku ndo kwa baba, baba anakuita, baba anakuita. Huyu anakufuata tu, anakufuata tu. Unasikia mtoto ametekwa. Alianzaje kutekwa? Hivyo hivyo. Kwa sababu ni mtoto mdogo, ni mwepesi kufanyaje? Na anapewa biskuti, nyumbani kwao hamna biskuti. Anapewa soda, nyumbani kwao hamna soda. Nyumbani kwao ni sura mbuzi tu. Watu wako serious muda wote. Ni pesa anachukuliwa, anatekwa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Soma hiyo.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Watoto wadogo. Mtu asiwadanganye. Maana hao majamaa ni marahisi sana kufanyaje? Kudanganywa. Halo? Mtu asikudanganye, sema amina. Amen. Mtu asikudanganye kwa lolote. Jambo la nne na la mwisho nimalize hapo ili niingie napotaka nipafundishe leo, na ndani ya nusu saa nitakuwa nimemaliza. Sifa ya mwisho, huwa wanapenda kwa neno, sio matendo. Watoto wadogo wanapenda kwa neno. Nitaizungumza baadaye kwenye somo linalofuata hapa, kwenye kipengele kinalofuata. Ni wanapenda kwa neno. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:18. 3:18, waraka wa kwanza wa Yohana 3:18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:18, Biblia inasema, watoto wadogo, tusipende kwa neno
3:18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi.
wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Yaani watoto wadogo kazi yao ni nini? Napenda huduma yako bwana, unanibariki, unanibariki. Akitoka sasa, Pale kuna mtu pale. Pale hivi hamna kitu pale. Yaani nakuambia pale, yani pale hamna kitu. Jamaa yule, jamaa yule wa ovyo. Akiwa na wewe anakuonyesha anakupenda, anakuonyesha kama wewe ni wa maana, wewe ni mtu mzuri. Akitoka hivi, akigeuka, akikuonyesha mgongo, umekwisha. Mtoto wangapi huyo? Mdogo. Na hao tunao makanisani wengi. Sio kama unanielewa sawa sawa. Tunao makanisani wengi. Yaani wanapenda kwa neno, si kwa tendo. Upendo unadhihirishwa kwa matendo. Jamani, amina. Unadhihirishwa kwa matendo, si kwa maneno. Sema amina katika jina la Yesu. Sasa mambo gani utayaona kwa mtu aliyekuwa kiroho au amekomaa kiroho? Nataka niseme hapa. Vitu gani unaviona? Yaani ukimuona huyu mtu na ukaona hiki, unajua huyu amekomaa kiroho. Mambo gani haya? Kuna mambo ambayo yanaonyesha wewe umekomaa kiroho, yanaonyesha umekuwa kiroho. Kuna mambo yanatafsiri ukuaji wako. Yaani kuna mambo ukiyaona kwa muamini yanaashiria kabisa huyu muamini amekuwa kiroho au amekomaa kiroho. Na hapa nikupe mfano, ukitaka kugundua hili, mtoto wewe umelea mtoto. Mtoto unapojua kama Amekuwa, unampeleka kliniki, si ndio hivyo? Unampeleka kliniki na yule nesi yule kuna vitu anavicheki ili ajue kama mtoto anakuwa ama akui. Kama unanielewa sawa sawa. Anaenda anamwangalia, anasema anapima uzito. Alizaliwa akiwa na kilo ngapi? Kilo 3.5 tuseme. Si ndio hivyo? Kwa anatarajia baada ya mwezi mmoja, wiki ngapi sijui 3 4 wanaita wenyewe. Baada ya hizo wiki akute ameongezeka. Akikuta 4 ile ile, anasema mama nyonyeshe, nyonyeshe. Nyonyeshe mtoto. Nyonyesha afu kula. Si unaelewa hiyo? Manake akiona kilo zimeongezeka anajua huyu mtoto anafanyaje? Anakuwa. Kwa hiyo na kuna vitu kwa mtu aliyekaa kanisani tukiviona tunajua umekuwa. Unanielewa sawa sawa? Na tusipoviona hivyo vitu tunajua wewe bado ni mchanga kiroho. Jambo la kwanza ni maisha ya kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Tukiona una maisha ya kukaa ndani ya uwepo wa Mungu, wewe umekuwa kiroho. Tukiona unapenda kukaa magotini pa Bwana, unapenda mara zote, una shauku ndani yako, una hamu ndani yako ya kukaa uweponi mwa Bwana, hautaki kutoka hapo. Yaani muda wote una shauku ya kukaa, kuomba, kutafakari, kusoma, unakaa uweponi mwa Bwana, wewe umekomaa kiroho. Naongea na watu sawa sawa. Na ukiona kabisa hii kitu hakipo kwa mtu, tunasumbuana. Njoo Jumatano, njoo jamani Ijumaa, jamani, jamani, njoo Jumapili, wai, wai, wai. Wachanga kiroho. Semeni amina. Zaburi 27 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 27 4 na 5. Aha.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Daudi anaandika hii Zaburi, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
za maisha yangu. Na kutafakari. Angalia anachokisema ule mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Manake kinachoanza hapa ni shauku ndani ya moyo wake. Ni shauku. Yaani huyo mtu aliyekomaa kiroho, aliyekuwa kiroho, unachoanza kukiona ndani yake ni ile shauku ya kutaka kukaa nyumbani mwa Bwana. Umeiona hiyo shauku? Anasema neno moja nimelitaka, manake shauku inakuwa developed, hamu inazaliwa ndani yake. Alafu kinachofuata ni nini? Ni ile hatua ya kutimiza ile shauku, ambapo anasema pale nalo ndilo nitakalolitafuta. Tuna Wakristo ambao wana shauku ya kukaa nyumbani mwa Bwana, lakini hatua hawachukui. Sio unanielewa sawa sawa? Tuna Wakristo wana shauku ya kumwona Bwana ametenda kwenye maisha yao, lakini hatua za kufanya Mungu atende hawazichukui. Sasa hiyo ni shida. Mwandishi huyu anasemaje? Nimelitaka nalo ndilo nitakalo litafuta. Aliyekomaa kiroho, aliyekuwa kiroho, anatamani na ana shauku kila wakati na ana bidii ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anasemaje? Nikae nyumbani mwa Bwana siku ngapi? Si siku moja, si Jumatatu hapana, si Jumapili hapana. All of my days, nikae siku zote. Maanake aliyekuwa kiroho tutaona nini? Tutaona ana hamu kila siku ya kusoma neno, ana hamu kila siku ya kuomba, ana hamu kila siku ya kufanya ibada. Yaani maisha yake ni ya ibada kila siku, kila wakati, awe nyumbani, awe kazini, awe mtaani, awe ofisini. Yeye ni hamu yake, ni shauku ya kukaa uweponi mwa Bwana. Huyu mtu amekuwa kiroho. Kama naongea na watu sawa sawa. Sasa angalia mstari unaofuata, mstari wa 5.
Mradi atanisitiri bandani mwake,
Mradi atanisitiri. Kusitiriwa ni nini? Kuhifadhiwa, kufichwa. Ndugu yangu, nisitiri jamani, nisitiri. Ngoma hii ni aibu hii. Nisitiri. Si umefanya umemwambia jirani yako hiyo eh? Na Mungu naye huwa ana tabia kuwasitiri watu wake. Sasa anawasitiri ni akina nani? Ni wale ambao wanaketi nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yao. Anasemaje? Nitakaa nyumbani mwa Bwana Siku zote za maisha yangu ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, imradi atanisitiri siku ya mabaya. Maanake kuna siku ya mabaya inakuja, kuna siku ya taabu inakuja, kuna siku ya matatizo itakuja, kuna siku ya shida inakuja. Mtu wa Bwana, unahitajika usitiriwe na Bwana, unahitajika uhifadhiwe na Bwana. Njia nyepesi ya kutunzwa na kuhifadhiwa na Bwana siku ya taabu ni kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, ni kutafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake. Hapo Mungu anafanya, anakusitiri. Sio naongea na watu. Unataka Mungu akulinde, akusitiri na aibu ulionayo. Una aibu kubwa mno kwenye nyumba yenu. Nyumbani kwenu kuna aibu ya ajabu. Unataka Mungu akusitiri, anza kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Sio naongea na watu sawa sawa. Si hapo tunaomba Mungu nisitiri jamani. Hii aibu naiona hii, nilinde, nihifadhi, niponye, nifanye nini, niinue, nifanye, nibariki. Kaa nyumbani mwa Bwana. Hiyo ndio chakula kigumu. Unaelewa sawa sawa? Kaa nyumbani mwa Bwana. Anasema ili mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara yake na kuniinua. Jamani, hakuna kuinuliwa kama hujakaa nyumbani mwa Bwana. Wanaokaa nyumbani mwa Bwana na kutafakari, wao wanainuliwa maisha yao. Sijajua kama naongea na mtu hapa. Mungu atakuinua ukianza kukaa nyumbani mwa Bwana. Atakuinua katika jina la Yesu. Atakusitiri na wachawi, atakusitiri na mabaya, atakusitiri na kila adha juu ya familia yako pale unapoamua kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Daudi aligundua hiyo siri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi alikuwa anafukuzwa, analala kwenye mapango, Sauli anamtafuta kila wakati. Daudi akawaza, akakumbuka kwamba oho, ili nilindwe nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utafakari uzuri wa Bwana. Oh, nikae tu jamani, nile neno, nile maombi, nile ibada. Yaani nisikilize vile Mungu anasema, nitulie hapo, atanisitiri. Sio kama naongea na watu sawa sawa. Naongea na watu sawa sawa. Kuna watu Mungu atawasitiri hapa katika jina la Yesu. Nasema kuna watu Mungu atawasitiri hapa katika jina la Yesu. Aibu yako itafichwa katika jina la Yesu. Bwana ataichukua aibu yako, atakusitiri na mabaya yote. Sema amina. Sababu naona watu ambao wanakuwa kiroho na kuongezeka kila itwapo leo. Aibu yenu Bwana anaichukua. Aibu yenu Bwana anaichukua katika jina la Yesu. Halo? Sio unanielewa sawa sawa? Uwepo wa Mungu, kukaa uweponi kunafungua fursa za baraka, kunafungua fursa za kuinuliwa, kunafungua fursa za kusonga mbele, kunafungua fursa za kutawala na kumiliki kwenye kila eneo la maisha yako. Unachotakiwa ni kukaa magotini kwa Bwana. Usiondoke hapo. Okay, ngoja nikuonyeshe hii. Luka, ngoja nikuonyeshe hii. Luka 10:38 42. Ngoja nikuonyeshe hii. Hatari ya mtu ambaye anakaa mbali na mtu ambaye anakaa karibu na Bwana, faida yake. Luka 10:38
38 Biblia inasema ikawa katika kuenenda kwao,
hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja.
aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha
Mwanamke mmoja jina lake Martha
akamkaribisha nyumbani mwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu,
akamkaribisha nyumbani mwake. Alikuwa dada yake anaitwa Mariamu.
aliyeketi miguuni pake Yesu.
Angalia siri ya Mariamu hiyo, siri ya Mariamu. Siri ya Mariamu yeye ni kuketi miguuni pa nani?
Pa Yesu.
Ametulia miguuni pa Yesu.
Akasikiliza maneno yake.
Anatulia magotini pa Yesu, anafanya, anasikiliza maneno yake. Anasikiliza Yesu anachokisema.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha yeye sasa hatulii sasa. Yeye Martha swala la kutulia hekaluni mwa Bwana, miguuni mwa Bwana, hilo hana. Yeye anahangaika. Anahangaika kule na kule, kule na kule, kule na kule. Tuna Wakristo hao ambao hawawezi kutulia nyumbani mwa Bwana. Wao ni kuhangaika tu. Ni kuhangaika tu. Maisha magumu duniani hapa. Vitu vimekaza, vyuma vimekaza, uchumi uko juu sana. Kwa hiyo anahangaika tu Jumatatu, anahangaika Jumanne, anahangaika Jumatano, anahangaika Ijumaa, anahangaika Alhamisi, anahangaika Jumamosi, anahangaika Jumapili akiamka amechoka. Saa 4 yenyewe anakuja kuchelewa, anaingia saa 6 kasoro kanisani. Kwa sababu wiki nzima anafanyaje? Anahangaika. Kina Martha